Hali katika hali ya elimu ni kwamba kufuatia idadi ya wasichana ambao hulazimika kukatiza masomo wakati wa siku zao za hedhi na hasa katika shule za umma kaunti ya Baringo kufuatia ukosefu wa sodo. Mpango ulianzishwa baada ya sheria ya elimu wote kupitishwa mwaka 2017 kutokana na wasichana ambao wamebalehe kukosa taulo za hedhi. Kina mama wa kaunti wanaeleza mpango huo ambao ni wa mashule kuhakikisha watoto wa kike wanasoma katika mazingira yanayofaa. Wakiongozwa na mwakilishi wa wanawake kutoka kaunti ya Baringo Gladwell Tungo, wakati wa uzinduzi wa mpango wa kuwapa wasichana sodo, amesema kila mtoto wa kike anapokea taulo za hedhi. Miriam Jamihu amelivalia junga swala hilo la kidakindaki.
Wakiongozwa na mwakilishi wa wanawake kutoka kaunti ya Baringo Gladwell Tungo, akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa kuwapea wasichana sodo, amesema kila mtoto wa kike atapokea taulo za hedhi. Dhulma za kijinsia zimekuwa zikishuhudiwa kwa muda mrefu sasa, huku mila na desturi za jamii ambazo huona kuongelea mambo ya hedhi kama soni kwao, sasa wamekumbatia swala hili na hata kuweza kuliongelelea wazi ili kusaidia mtoto wa kike kupata elimu katika mazingira ambayo yanafaa. Wakiongozwa na mwakilishi wa wanawake kutoka kaunti ya Baringo Gladwell, amezindua mpango wa kusambaza sodo kwa watoto wa kike. Ni mpango ambao ulianzishwa baada ya sheria ya elimu kwa watoto wote kupitishwa mwaka 2017 kufuatia idadi kubwa ya wasichana ambao hususia masomo kipindi cha hedhi kufuatia ukosefu wa visodo. Wasichana wengi wakilazimika kwenda nyumbani ama kutumia njia mbadala kama vile blanketi au matambara kujistiri kipindi cha hedhi. Mwakilishi wa wanawake Gladwell Tungo akiwahutubia wanafunzi wakati wa uzinduzi wa mpango huo wa kupeana visodo katika jumba la makumbusho la Kabarnet Baringo ya Kati, amesema kuwa watahakikisha kila mtoto wa kike amefikiwa na taulo hizo na kusaidia kuendeleza elimu ya msichana ambayo ilikuwa imefinyilika kufuatia uhaba wa visodo.
Serikali imekumbuka wasichana wa Kenya kwa jumla. Na mimi kama mama ambaye ni mbunge wa Baringo County nimekuja kusisitiza kwamba serikali wametuma sanitary towels kwa shule zote Baringo mzima kwa mtoto yeyote ambaye ni msichana.
Susan Nokoru, afisa mwakilishi wa elimu katika kaunti hiyo, akiwa miongoni mwa waliohudhuria warsha hiyo, ameipongeza serikali kwa kazi nzuri ya kuhakikisha wasichana wanakaa shuleni.
Kusema ukweli, tangu msichana apewe sanitary towel, nataka kusecond mwalimu, wamekuwa wakitop in many of the schools. That small thing changed the life of our girls.
Wasichana wa kike kutoka kaunti ya Baringo ambao wamebalehe na hawana namna ya kununua visodo vya kujistiri kila mwezi hupitia wakati mgumu na hata kukosa masomo mida inapowadia kupata hedhi.
We actually want to thank the government for enabling the girls to be in school, to appreciate even the services that they are being given. So actually, personally, I'm so impressed because I know there's no girl who will be out of school. There's no girl who will lack lessons, and everybody will aspire to go even higher.
Mwaka wa kifedha mwaka 2017-2018, serikali ya Kenya ilibajetia shilingi milioni 500 kwa visodo, huku mpango huu ukilenga shule za umma hasa za wasichana kutoka kwa familia ambazo hazijiwezi. Njami Kiboi, KUTV.